Mambo vipi mdau? Hii ni Ruvuma TV, habari kiganjani mwako. Naitwa Anifa Saidi. Karibu katika kipindi cha ukulima na ufugaji. Na leo hii tutazungumza na wataalamu wa ufugaji wa samaki ambao ni wanafunzi wanaofanya mafunzo kwa vitendo. Ungana nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina Corneli.
Tuambie japo kwa ufupi kuhusiana na swala zima la ufugaji wa samaki.
Katika ufugaji wa samaki kuna vitu vya kuzingatia kabla na baada ya kupandikiza samaki. Sababu mimi mwenyewe ninadili na swala zima la ufugaji wa samaki. Katika ufugaji wa samaki kuna vitu tunavizingatia kabla ya kupandikiza vifaranga vya samaki. Kwa mfano, tukizungumzia swala zima la mabwawa, maji, hali ya maji. Kwa mabwawa tuna consider kimo kwenda chini, lakini pia na ubora wa maji. Kwenye kimo, kwenye kina cha maji kwenda chini, tunashauri mfugaji atumie mita 1.5. Pia bwawa lisijae sana, kwa sababu likijaa kuna mawimbi ya upepo yanaweza yakasababisha maji yanamwagika na samaki wakafanyaje? Wakaondoka.
Jinsi gani labda unapandikiza hao vifaranga?
Kwenye upandikizaji wa vifaranga vya samaki tuna umri. Usipotumia kigezo cha umri unaweza ukatumia gramu. Lakini kama hauna vyote hivi huwezi kuifanya, huwa tunatumia kipimo kidole cha mkono. Tunaweza tukatumia kwamba unaangalia kidole cha mkono ndio kifaranga kinachoshauriwa kufanyaje kupandwa kwenye bwawa kwa ajili ya nini? Ya ufugaji. Lakini pia kabla ya kuweka vifaranga, yale maji tunayarutubisha kwa kutumia samadi ya kuku, ya ng'ombe na kuku. Maanake kwenye hizo mbolea zinatofautiana kwenye kilogramu zake. Ya kuku inafanya kazi sana, ambapo tukimshauri mfugaji atumie ya kuku kama ndo inaweza kupatikana kwa urahisi, kuna kilogramu zake kulingana na ukubwa wa bwawa. Lakini pia kuna hata samadi ya ng'ombe ambayo tutakushauri utumie kiasi fulani kulingana na ukubwa wa bwawa lako.
Changamoto gani hasa ambazo huwa mnazipata katika ufugaji huu wa samaki?
Katika ufugaji wa samaki kuna changamoto mbalimbali, mfano kuna magonjwa, kuna viumbe wengine wanakula samaki, mfano ndege, fisi maji, lakini hao wote wana jinsi ya kufanyaje kwa control. Kwa mfano ndege, unaweza kama bwawa sio kubwa, unaweza ukatumia nini? Neti, una cover juu ambayo tunaita bed net. Lakini hao fisi maji tuna control kwa kutumia nini? Miti fulani tunaiweka katikati ya bwawa chini, ambapo inaweza kumruhusu samaki anapita, lakini yule fisi maji hawezi kupita. Maanake yule fisi maji yeye anavyokuwa anakamata samaki, anachibua yale maji, anatengeneza tope, ndio anaweza kufanyaje? Kuwakamata samaki. Kwa upande wa magonjwa ya samaki, kuna tatizo la michubuko ambayo pia inaweza ikatengeneza fungus. Hiyo michubuko inatengenezwa na vitu ambavyo vipo kwenye maji, lakini jinsi wewe ulivyomhendo yule samaki, unaweza ukamtengenezea michubuko, lakini hiyo michubuko ambayo inaweza ikafanyaje ikasababisha anapata fungus. Lakini pia kuna ugonjwa fulani unaitwa black spot. Black spot huo ni ugonjwa unaosababishwa na ndege na konokono, mazalia ya konokono. Jinsi ya control huo ugonjwa wa black spot, unashauriwa ucontrol konokono wasifanyaje, wasizaliane kwenye bwawa la samaki, kwa sababu ndege sio rahisi kufanyaje kuwaondoa kwenye mazingira, lakini konokono ni rahisi sana kufanyaje Kuwaondoa kwenye bwawa ili wasizaliane. Maana ukishaondoa wale konokono, ule ugonjwa hauwezi kusambaa kutoka kwenye ndege kuingia kwenye samaki. Sababu unatoka kwenye ndege kwenye konokono then kwenye samaki.
Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Webilo Miasi,
Ni mwanafunzi kutoka chuo gani?
yani mwanafunzi kutoka FETA, Fisheries Education and Training Agency, Bagamoyo, campus ya Bagamoyo.
Je, ni namna gani labda ambavyo mnaweza mkawazalisha hawa samaki?
Kuwazalisha kuna njia mbili, kuna unaweza ukawazalisha kwa natural na pia unaweza ukawazalisha kia artificial. Na tunaposema katika uzalishaji wa natural ni kwa kuwafuga na kukuacha wazaliane wao wenyewe. Lakini katika upande wa artificial ndio tunakuja kuzungumzia masuala ya hatchery, jinsi ya kuzalisha kwenye hatchery na pia na mambo ya kufanya stocking. Kuwazalisha ndani ya mabwawa kama hivi kwa ajili ya kuwakuza tu ama aidha kwa ajili ya kukuza vifaranga.
Ni chakula gani hasa ambacho huwa samaki wanatakiwa watumiwe ili wakue katika namna ambayo ni nzuri zaidi?
Ya vyakula, kuna vyakula vya protini, carbohydrate na vitamini, unalisha kutokana na mazingira uliokuwepo na vyakula gani vinapatikana ndani ya mazingira hayo, kama kuna pumba, mashudu, alizeti, dagaa, umeona, ili samaki akue vizuri anahitaji management iliyokuwa sahihi kabisa. Ninapozungumzia upande wa management ni katika masuala ya maji, water qualities na parameters zenyewe za maji katika bwawa.
Samaki wanachukua muda gani kutoka kwenye kifaranga mpaka kuwa kabisa, yani kwamba huyu sawa sasa ni samaki?
Kibiashara zaidi tunasema kwamba unaweza ukafuga samaki ndani ya miezi 6, au samaki hao hapo wanaweza akawa wamefika tayari, akawa yupo tayari kwa ajili ya kuvuliwa. Katika ufugaji unaweza ukaweka katika 1 meter square hadi samaki 10, watano, watano mpaka watatu, inategemea na system ipi unayoifanya kuwafugia wale samaki. Kuna extensive, semi intensive na intensive, ambao hiyo ni huria, nusu shadidi na shadidi.
Kama kijana unaendana vipi na hii kauli mbiu ambayo inasema wekeza katika kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda?
Mimi kama kijana napenda nashukuru kwanza kwa hii kauli mbiu kwa sababu inatusaidia sisi vijana kuwekeza katika mambo haya. Ndio maana unaniona mimi hadi leo nimesoma, nimebase katika mambo haya. Nashukuru Mungu kwa hilo. Na pia na haswa vijana wenzangu waliokuwa huko na kusema kwamba ufugaji wa samaki ni nini, na washauri sana waje wajiunge, wajihusishe na masuala haya ya ufugaji wa samaki. Ni una faida sana na pia unalipa.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante pia.
Natumai utakuwa umepata elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la ufugaji wa samaki. Mpaka hapo sina la ziada, ndio mwisho wa kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kwa kushare na kulike, kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV, lakini pia tufuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.